Ni wapambanaji wa long time. Young Africans wachezaji wake kujitoa kwenye mechi ni kitu ambacho ni asili ya Yanga. Sisi ni wapambanaji. Mchezaji kama Max Nzengeli anashinda kanisani afanye ibada, wanataka kuja kwenye mechi afanye nini? Wewe unajua asili ya Max Nzengeli, katoka sehemu gani, kazaliwa wapi, upambanaji wake ukoje? MVP wa ligi gani, katoka anasajiliwa hapa, analipwaje, yeye analala wapi? Mchezaji unajua hawezi kupambana kawaida tu. Mchezaji ili apambane lazima nje kuwe na vitu ambavyo vinamfanya apambane. Unapambana sawa, umewekewa milioni 5 za mama, ukifunga magoli 10 mna milioni 50 mnagawana wachezaji. Sisi hatuendi kugombania zile hela wala kwamba zitaenda sijui kwa viongozi, hakuna. Hela ya mama ni ya wachezaji wa Yanga, wanagawana wenyewe. Tajiri yetu sisi Khalid Said Mohamed naye anaweka mzigo kwamba jamani, mkishinda hizi za kwenu. Mchezaji analala pazuri, kambi anayo nzuri, anaacha kupambana, anaacha kutoa jasho lake. Wewe mchezaji wako mzurulaji, una mchezaji Mashaka usiku kigodoro yumo, una mchezaji Awesu mzurulaji, maana Awesu tunakutana naye sisi kwenye maulidi nyingi za usiku tunakutana naye shehe. Una mchezaji sijui Kibu ndio huyo anakukimbia anaondoka, akirudi fisikiana saizi anajitafuta. Sasa sisi tukulaumu kwa wachezaji wako kutokupambana uwanjani, kwani msilaumiane wenyewe? Unakuja kusema wachezaji wa Yanga wanatumia madawa. Wewe Kolo, na kusima mapema hizo kauli zako, jitahidi sana, taja neno Yanga alafu tukueleze Yanga ilivyo. Taja tu neno Yanga Afrika.